Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Ni kuombe ukae. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie Mungu akubariki, mwambie nimefurahi kukuona, lakini mwambie mchungaji amefurahi zaidi kukuona. Kama upo karibu na mgeni, kwa niaba yangu naomba umpe mkono. Kama ni the same gender, unaweza ukamkumbatia, ukamwambia kwa niaba yangu mimi, mwambie karibu sana nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Yaani sioni furaha kama siku yenyewe ilivyo. Yaani sijaona furaha kwenu kama siku yenyewe ilivyo. Tumeisubiri sana hii siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati tunaendelea na mambo mengine, nitaomba wamama, sijui ni mabinti, sijui ni kina nani, mnafanya maandalizi ya kutuletea mgeni wetu atakapowaambia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba niseme kwamba Mungu akubariki kuwepo nyumbani mwa Bwana. Naomba niseme kwamba Mungu anakutaka uonyeshe ule moyo wa kumaanisha katika kumtumikia. Ndio ujumbe ninaokupa leo, ambao sio wangu, ni ujumbe kutoka kwa Bwana, kwamba anataka kuona moyo wa mtu aliyemaanisha kumtumikia. Na kama atapatikana mtu wenye moyo wa aina hiyo, dunia itajua kwamba wewe ni nani. Dunia itakutambua wewe kwamba wewe ni nani. Watu wataogopa, watashangaa, watauliza kuna nini kwako. Kama utamaanisha kujiungamanisha na Mungu kwa kumaanisha. Jumbe kutoka kwa Bwana. Ya Bwana abarikiwe sana. Kama alivyosema kiongozi wetu kanisa kwamba kesho nitakuwa na safari kuelekea Dodoma kwa ajili ya semina ya maaskofu ambayo itafanyika kwa siku tatu. Manake nitakuwepo kesho, ni siku ya kufika. Semina itaanza Jumanne mpaka Alhamisi. Ijumaa nitakuwa ninarudi. Kama watamaliza mapema na nikaona mwili unaniruhusu, nitarudi Alhamisi hiyo hiyo jioni, kama ni jioni, kama ni usiku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi yako ni ya lazima sana, kwa sababu naenda kule kwa niaba yenu. Natakiwa nivichukue vitu ambavyo vitakuja kukusaidia wewe na jimbo zima la Kilosa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuomba. Kila kitu ni pamoja na kuomba. Amen. Lakini naomba niseme neno moja juu ya mwanangu Almasi. Almasi, hebu njoo. Huyu kijana baba mwanangu huyu, nafikiri tumekuwa naye almost kama wiki mbili au zaidi. Alafu watu kama Rejoice wamemfahamu vizuri zaidi kuliko kanisa kwa ujumla, na watu wa praise and worship wamemfahamu. Hajakuja kama alivyosema, hajakuja kwa ajili ya huduma, hajakuja kwa lengo kwamba angetegemea angekuja kanisani hapa alafu akafanya huduma, lakini automatically amejikuta Yupo, na kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake hakuweza kutulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninyi wenyewe ni mashahidi, Rejoice Choir pamoja na Praise and Worship na viongozi wengine wa kanisa ambao tulikuwa tukiona jinsi huyu ndugu alivyokuwa akijitoa mbele za Mungu. Amefanya huduma bila kuuliza napata nini. Kwa dunia ya leo sio kitu cha kawaida. Sio kitu. We just imagine, sio dunia ya leo tu, hata wakati wa mitume na manabii, Petro alimuuliza Yesu, ninakufuata wewe nitapata nini? Unataka nikutumikie nitapata nini? Lakini huyu mwanangu hakuwahi uliza kwamba nafanya hii huduma napata nini. Sasa kama watu ambao tunaongozwa na Roho Mtakatifu, we are supposed to do something kwa ajili ya maisha yake, tufanye kitu kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Najua siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka. Mimi nasema ni siku ya baraka kwa watu wanaomfahamu Mungu na utendaji wake, ni siku ya nini? Ya baraka. Kumekuwa na michango mingi, kumekuwa na nini, lakini yote hayo ni nini? Baraka, kwa sababu hatufanyi kwa mwanadamu, tunafanya kwa yeye ambaye vitu vyote ni mali yake. Na bahati mbaya sana alisema apandaye atavuna. Bahati mbaya sana alisema apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo ukiona kwamba kwa sababu umepanda kwenye safari ya baba mchungaji, ukapanda kwenye sadaka ya kawaida, ukapanda kwenye nini, yani ukaona sasa yatosha, mimi siwezi kupanda tena, sio hasara ya mtu awaye yoyote, isipokuwa ni wewe mwenyewe umejipunguzia kiwango fulani cha baraka. Mungu anabariki kulingana na kile ulichokifanya. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Alichokiahidi kukifanya atakifanya. Alafu amekiweka kwenye mfumo, ameweka kwenye mfumo kwamba hakiwezi kubadilika. Vile utakavyofanya ndivyo utakavyopokea. Jambo libarikiwe sana. Sasa mimi naomba mtu yoyote mwenye moyo wa upendo na wa kugusa Mungu kupitia huyu kijana aje hapa mbele aungane na mimi, tuone tunamrudishaje kwa habari ya nauli na nini na huko alikofika. Kama hivi tena na shetani akaona ngoja hata ampunguzie baadhi ya hazina zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nataka nikuhakikishie, hakuna afanyaye kwa Bwana akapoteza, hayupo. Nina huo ushahidi kwa sababu mimi sio mtu wa kuelekeza fanyeni alafu mimi nisifanye. Nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikuombe chochote ulicho nacho, ungana na mimi tumpe akapate. Barikiwe sana. Barikiwe, barikiwe sana, barikiwe sana. Mungu abariki sana, Mungu abariki sana. Asante sana mzee wangu, asante sana mama, asante. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Asante sana. Asante sana mzee wangu, asante sana mama, asante kijana wangu. Mungu akubariki, akutendee muujiza huko uendako. Dodoma ikakutambue na Morogoro. Asante sana mama yangu. Haleluya, asante. Haleluya, asante sana. Haleluya, asante sana. Haleluya, asante sana. Masafusafu yanataka kunikimbia. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana baba. Mungu akubariki sana mwanangu. Yaani kuna watu wametoa mpaka hela ya chumvi, alafu utashangaa Mungu atakavyofanya muujiza. Paka ya chumvi, paka ya dagaa alizoandaa kwa ajili ya jioni, ametoa kwa ajili ya Bwana. Let me say and declare to you, you'll receive abundantly blessings. Yaani ukubali ukatae, utapokea baraka zako Mwagika. Mwanangu, huyu ndio Mungu wako unayemtumikia alichokifanya. Naomba kwa kidogo hicho Bwana akubariki. Lakini naomba niseme hili neno, mwenyekiti wa kwaya, huyu mtumishi wa Mungu anakufaa wewe pamoja na kwaya yako. Sasa nini mtakachokifanya kwa wakati gani, lakini tumieni hicho kitu alichokiweka Mungu ndani yake. Haleluya. For short time tumeona kitu ambacho kimepandwa ndani ya Rejoice na ndani ya Praise and Worship. Kwa hiyo jipange, jipange tuweze kumtumia aweze kuwatoa kwenye hatua fulani kwenda hatua nyingine. Mungu akubariki mwanangu. Amen.
Mungu awabariki sana kwa hiki mlichokifanya, sikutegemea. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, kumbuka sadaka hizi. Hizi ni sadaka, kumbuka. Bwana Yesu, kumbuka. Bwana Yesu, kumbuka sadaka. Kila aliyetoa mkumbuke katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi mwanangu, Mungu akutangulie huko unakokwenda, akakufungulie milango iliyofungwa na vyote ambavyo shetani alichukua na virejeshwe katika jina la Yesu. Mimi ni shukuru kwa sadaka ambayo mmeweza kuitoa kwa ajili ya safari yangu. Naomba mwezi huu, leo ni tarehe 1, na umeanza kuichokoza madhabahu kwa sadaka yako tarehe 1 ya mwezi wa 3. Namwomba Mungu mwezi kwako ukawe ni wa historia. Miezi mingi umepita, miezi mingi umekutana nayo, miezi mingi ulikutana na baraka mbalimbali, lakini naomba Mungu aufanye mwezi huu kwako kuwa wa historia. Utakuwa na shuhuda za baraka zilizo nyingi za kutosha. Mungu ni mwaminifu. Sauti yangu kwake ina thamani machoni pake. Kwa hiyo I believe kwamba atakwenda kufanya kama nilivyoomba katika jina la Yesu. Lakini niseme kwa furaha ya moyo wangu, nimefurahi sana kuona familia ya Mr. and Mrs. Komba wako nyumbani mwa Bwana. Yaani niseme kutoka ndani ya moyo wangu, hii familia kwangu ni baraka. Hii familia yani tokea miaka na miaka ni watu ambao tumeishi kwa upendo mkubwa na tumepandana bila sababu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na leo Mungu ameona anifanyie surprise awalete, japokuwa amekuja kwa sababu fulani, lakini kwangu naona ni surprise wao kuingia katika nyumba ya Bwana na kushiriki pamoja nasi ibada hii ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Naomba niombe nimlete kwako mtumishi wa Mungu aweze kuendelea sasa na kutupa chakula cha rohoni. Mungu wetu, Baba yetu, ninalibariki jina lako, ninalitukuza, nasema asante, mwamba wa miamba, jemedari wetu wa vita, wewe ulio msaada, ngome yetu. Namweka mtumishi wako mikononi mwako, nikiamini tayari hekima yako iko ndani yake, na kwamba Roho yako Mtakatifu atamsaidia Bwana majeshi kuweza kuachilia hiyo hekima kwetu sisi. Lakini pia Mungu, sisi tunakuhitaji wewe Roho Mtakatifu kutuwezesha kuelewa kila ambacho utakisema kupitia kinywa cha mtumishi wako. Kwa damu ya Kristo Yesu Bwana wetu nimeomba na kuamini. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Piga kelele tena, sema amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama hauna wivu mshangilie Yesu. Tunampongeza Adamu au tunampa pole? Maana kuna watu ndoa zao inabidi watoe pole kwa aina ya ndoa zao. Wakiona wenzao wanaingia kwenye ndoa wanatoa pole. Haziwezi kuwa kama yako. Kwa tunampongeza Adamu. Haleluya. Mabinti wa Ruaha, mtakuwa mmeshajifunza kitu. Mnakula mno. Adamu wanene hataki. Tunapoambia mfunge ni kwa faida yenu. Sasa yamewatokea puani. Mmeona eh? Mfungage be. Haleluya. Ya, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ukuu wake kwa mtumishi wake Adamu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi 13 mstari wake wa 7, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru astahilie hofu, astahilie heshima, astahilie heshima apewe heshima. Jambo hili ni la heshima kwetu kama kanisa, lakini pia ni la heshima wao kama watumishi wa Mungu. Ni jambo la heshima kuanza na Mungu mbele ya macho ya mashahidi wa Mungu. Jambo hili ni la heshima sana. Linakupa wivu wewe ambaye ulikuwa unataka kutumia njia za panya. Tunapotoa heshima kwa ndugu zetu kama hivi, wewe ambaye uko nyuma yao, wivu wa kimungu ukushike. Usipelekwe pelekwe makuku, wewe sio tetea kwamba unakimbizwa tu huko, unakimbizwa alafu mnamalizana huko, mnakuja tu tubariki watoto hapa kanisani. Hapana. Heshima ikifuatwa utapewa heshima yako. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Joseph Assenga, kwenye mabano Mgonja. Bwana Yesu asifiwe. Imempendeza Mungu leo niwe msemaji wa mwisho kabisa katika shughuli hii ya baraka ya ndugu yetu Adam Komba. Unajua nilikuwa najisemesha kwa Adam, kumbe apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hatimaye nimevuna sasa, Adam ni shemeji yangu. Apandacho mtu atakachovuna. Adamu sikutanii tena. Leo ni mwisho. Mashemeji hawataniani. Haleluya. Karibu sana katika ukoo wa watu wa kaskazini. Baba anasema Chaga akiokoka vizuri, Mungu ni kila kitu, si ndio? Lakini Shirima pale anasema sio hivyo, hela na Mungu ni kila kitu. Yaani usije ukaacha hela. Ukiacha hela, hiyo sentence haijavutia. Kwa hiyo kwa neema, hela na Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo Adamu, wakati tunakupongeza, lakini pia tunatanguliza pole kwa kuingia kwenye majukumu ambayo hukuwahi kufundishwa na wazazi. Unajua hakuna mtu aliwahi kufundishwa jinsi ya kuishi na mtu ambaye hakuzaliwa naye.
Ni jukumu zito ndugu zangu, gumu mno kukaa na mtu aliyelelewa kwao mpaka anakuwa mtu mzima wa umri huo unayemuona Neema leo, alafu ukae na Adamu, mtu aliyelelewa huko kwao kwa umri huo unaomuona Adamu, alafu ije kutokea ile formula ya baba ya 1 plus 1 is equal to 1. Ni kitu kigumu, yaani kitu kigumu mno. Lakini kwa huruma za Mungu kwake yote inawezekana. Ujumbe wangu unasema utii, utii, utii. Haya ni matokeo ya kutii kwa Adamu na ni matokeo ya kutii kwa Neema. Kwa sehemu kubwa sisi tunaoongozwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukaandaa somo, lakini kwa kuwa Roho ni yule yule aliye kwa mtoto ndiye aliye kwa baba, ukakuta somo lake limeshachukuliwa nusu na robo. Kwa hiyo hapa nitahubiri robo tu, nusu na robo imeshachukuliwa na baba. Huyu Roho Mtakatifu naye sasa. Anyway, tunamfurahia kwa kuwa ndiye kiongozi wetu. Utii, utii, utii. Alafu pale chini utaandika uchumba wa kibibilia huzaa ndoa ya baraka. Uchumba wa kibibilia huzaa ndoa ya baraka. Wala sitachukua muda wako mrefu sana, nitakuwa mwaminifu kwenye muda. Kitabu chetu cha kukumbukwa ni kitabu cha Mwanzo. Nimewahi kusema siku za nyuma kwamba moja ya vitabu ambavyo vinajibu maswali mengi ya wanadamu ni pamoja na kitabu kinachoitwa Biblia. Biblia ni kitabu chenye majibu ya maswali mengi ya wanadamu, lakini pia ni dictionary yenye tafsiri ya maneno mengi ya wanadamu, lakini pia ni muongozo wenye muongozo wa mambo mengi kwa maisha ya mwanadamu, lakini pia ni katiba inayosimamiwa na kusimamia mambo mengi ya wanadamu. Kwa tunapoona jambo kama hili, tunarudi kwenye Biblia. Je, jambo hili Adamu na Neema ndio waanzilishi? Na kama sio waanzilishi, jambo hili lilifanywaje na linakuwaje na kwa sababu gani? Kwa kuwa baba ameshaweka utangulizi, nitamalizia ile robo iliyosalia katika kitabu cha Mwanzo, ambacho ndio kitabu kinachotuonyesha mwanzo wa mambo karibia yote. Tunaona mwanzo wa ndoa, lakini pia tunaona mwanzo wa uchumba, tunaona mwanzo wa baraka, tunaona mwanzo wa laana, tunaona mwanzo wa kuinuliwa, mwanzo wa kushushwa, mwanzo wa kufa kwa watu. Kitabu cha Mwanzo kinajaribu kutuonyesha mwanzo, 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 mwanzo wa mambo mengi. Kwa hivyo nataka tuone uchumba wa kwanza kwenye Biblia ambao ulizaa ndoa ya baraka ulikuwaje. Alafu wakati huo Roho Mtakatifu akusaidie na wewe uliopo kwenye ndoa, uchumba huu utakuwa na vitu vya kukusaidia. Na wewe pia ambaye bado hujaingia kwenye ndoa ama kwenye uchumba, vile vile kutakuwa na vitu vya kukusaidia na kukufaa sana. Mwanzo 24 mstari wake wa 3, msomaji mwaminifu anaweza kutusomea, lakini kama uko mbali nitasoma mwenyewe tu. Lakini pia nimekuja kurealize katibu wetu wa kanisa Mzee Chawala, unajua nilikuwa najiuliza ile master degree ya Komba ilikuwa ya nini? Lakini leo nimekuja kujua ilikuwa ya nini. Mimi nimejipatia tu majibu. Ilikuwa ni master in choosing beautiful woman. Hiyo inaitwa CBW. Haleluya. Amehitimu katika eneo hilo. Tunampongeza kwa kujipatia mke mzuri wa sura, Lakini pia kwa mashuhuda wanasema pia ni mzuri kwa mambo mengine. Waliolelewa nao wanatushuhudia hivyo. Kwa hatuna budi kuwa kinyume nao, tunakubali kwa imani. Yatakayotokea huko ni siri ya Adamu na majirani. Majirani nao wanajua siri zetu. Tunamshukuru Mungu hawajaokoka. Yaani hiyo ndio shukrani yetu kwa Mungu. Majirani wetu wengi hawamtaki Mungu. Wakati mwingine ni huruma za Mungu wasije kanisani wakatoa siri zetu. Nisomee andiko hilo tafadhali. 24 Mwanzo mstari wa 3.
Nitasoma.
Ndiyo.
Nami nitakuapisha kwa Bwana
Huyu ni Abraham anazungumza na mtumishi wake juu ya mtoto wake aliyeitwa nani?
Isaka.
Anamwambia nitakuapisha kwa Bwana. Kwa lengo gani? Ampatie kijana wake mke. Anasema nakuapisha kwa Bwana ili umpatie kijana wangu mke astahilie. Kumbe si kila mke anastahili, na wengine wanapatikana kwa kuapishwa. Haleluya. Leo Neema tunamwapisha kwamba unaenda kuwa mke wa Adamu. Hicho kiapo hicho kinatembea na Neema. Alafu hicho kiapo kikimzidi sana, anaweza akatuma message akasema baba mimi sitaweza. Haleluya. Alafu anasemaje?
Mungu wa mbingu
Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi,
na Mungu wa nchi, kwamba hutamwangalia mwanangu
kwamba
mtwalia
hautamtwalia mwanangu
mke katika binti za Wakanaani.
mke katika binti za Wakanani. Tafadhali ukae. Abrahamu anatoa angalizo la mtumishi wake kwenda kumchumbia binti anayepaswa kuwa mke wa bwana wake. Alafu baba wa imani huyu anasema, ninakuapisha kwa Mungu aliye mbinguni, usije ukamtwalia mwanangu binti wa Makanani. Haleluya. Kama Biblia ni ya kwako, hebu pigia mstari neno hilo Makanani. Pigia mstari neno hilo. Umelipigia? Kama ni ya kuazima usifanye hivyo, mtagombana aliye kuazima. Usije ukamtwalia binti wangu mabinti wa Kanani. Sasa jana wakati natafakari ujumbe huu, unajua nikajiuliza maswali. Kwani Abrahamu aliona nini kwa Wakanani mpaka akaweka marufuku kali kiasi hiki cha kumwapisha mtu? Na mimi nikajiuliza maswali ya kawaida kabisa ambayo nikajipatia Makanani yangu. Wakanani au Makanani hawafai kuwa wake. Haleluya. Hapa kuna sifa za Makanani ya leo nitazitaja, alafu utajipima kwamba unastahili kuwa mke au unastahili kuishia kwenye girlfriend tu. Abrahamu anasema usije ukanitwalia Makanani ukampa kijana wangu. Huyu kijana ana agano na Mungu, nimemzaa kwa namna ya ajabu na ya kipekee sana. Lakini pia amebeba ahadi za Mungu juu ya taifa. Kwa hivyo usije ukambebea mwanamke ili mradi mwanamke. Uoe mwanamke atakayeweza kulitimiza lile kusudi la kuzaliwa kwa Isaka. Mwanamke yoyote kabla hujaolewa lazima ujue jambo hili. Wewe ni sababu ya kulitimiza kusudi la huyo mume unayeolewa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni sababu ya kulilinda kusudi la huyo mume unayeolewa kwake. Na ndio maana ni vizuri kijana unavyooa, maono yako na ndoto zako ni vizuri zikawa wazi, ili mtu unayemchumbia ajue naenda kuishi na mtu wa aina gani. Haleluya. Lakini na sisi tunapochumbia, sisi wanaume lazima tuangalie binti anayefanana na maono tulio nayo, kwa sababu kuna mabinti Makanani hayafai kuolewa. Yapo kanisani na mengine yako nje ya kanisa. Nimeweka sifa kama 6 hivi za Makanani. Alafu ni kama mabinti walijua leo, hawajaja wote. Mtawapelekea ujumbe wao nyinyi mliopo. Nikasema mwanamke Mkanani anazo sifa 6 ambazo Ibrahimu aliziona na akasema kwa sifa hizi mwanangu Isaka asitwae mke wa namna hii. Sifa ya kwanza, mwanamke Mkanani hajui kusema hapana. Mwanamke Mkanani ameandikiwa lile neno, umepewa bure, umepewa bure. Hilo ndio neno anasimamia mwanamke Mkanani. Mwanamke huyu hafai, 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 hafai. Ndio maana tunawakokota Makanani waje kanisani ili tuwatengeneze wawe watu wa jamii yetu wanaoweza kusema hapana. Huu mwili wangu sio banda la chips kwamba yoyote anaweza kujichukulia tu. Huu mwili wangu sio guruguru la Kichina kwamba ukiwa na 200 500 adumbukiza tu. Mwanamke Mkanani hajui kusema hapana. Na hao kwa masikitiko makubwa tunao makanisani. Ni mwimba kwaya lakini ni Mkanani. Ni praise team lakini Mkanani. Ni mtoto wa mzee wa kanisa lakini Mkanani. Amekulia kwenye Sunday school lakini lijitu la huko Kanani halifai kwa ndoa hilo. Vinginevyo likubali kugeuzwa kwa neno la Mungu ili lifae kuwa limama la jamii yetu. Tofauti na hivyo hafai. Kwa hivyo wakati leo Neema anapata heshima hii, wewe binti ujichunguze kwamba je, mimi ningekuwa zama zile za Ibrahimu ningekuwa mke wa Isaka au lasha? Na kama sifa zile za Ibrahimu ndizo zinazoendelea hata sasa, je, nafaa kuwa mke wa mume wa heshima? Bwana Yesu asifiwe. Binti wa miaka 18, 19, 20, lakini anajua wanaume utadhani ni konda wa daladala. Ni binti mdogo tu, lakini anawajua wanaume isivyo kawaida. Na ndio maana Paulo anawataka wamama, enyi wazee wanawake, mjue kuwafundisha mabinti zenu. Siku hizi mabinti hawaoni aibu kuonyesha kila mtu utupu wake, anaona kama ni fashion. Mambo ya kusikitisha ndani ya kanisa haya yapo, ndugu zangu, yapo. Mkanani hawezi kusema hapana. Hebu kama umekaa na binti jirani muulize, wewe unaweza kusema hapana wewe? Muangalie vizuri usoni anavyojibu swali hilo. Muulize, tangu umeingia kwenye ubinti umesema hapana mara ngapi? Unaona ameshaanza kuwa na kigugumizi. Lakini mabinti Makanani hawaheshimu wazazi. Ibrahimu anamwambia mtumishi wake, usije ukanichukulia mtu wa namna hii ukampa mwanangu. Kwa nini mabinti ya Kanani hayajui kuheshimu wazazi? Ni masikitiko makubwa. Mabinti walio makanisani leo na walio nje ya makanisa baadhi hawaheshimu wazazi wao. Huyu binti anataka aolewe ndoa heshima, na yeye tumpigie matarumbeta na kumpa zawadi ya wamama. Hapana, hapana, nakataa kwa jina la Yesu. Hustahili heshima wewe. Kama umeshindwa kuheshimu wazazi, hata Adamu huwezi kumheshimu. Ukiona Neema ndugu zake wanapata ujasiri wa kusema aisee, mekuu umepata, wanajua jinsi Neema anavyoheshimu wazazi wake. Kama anaheshimu wazazi hivi, tunatarajia na wewe Adamu atakuheshimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti wa leo wanasomeshwa kwa gharama na wazazi toka kindergarten mpaka wanafika vyuo vikuu. Lafuzi zinabadilika, anaongea na mama yake so so what so what so what you know nyingi. Anamuona mama kama amepitwa na wakati. Mama yake mkubwa amekuwa ni YouTube na TikTok. Akitaka kujifunza kitu anaenda ku Google. Ni kama mama amepitwa na wakati hivi. Mabinti hawa wasioheshimu wazazi wao, Ibrahimu aliita Wakanani, akasema watu hawa hawafai kuolewa na wanaume waliobeba agano na Mungu. Haleluya. Unajua, moja ya vitu vimelitesa kanisa leo, nikisema haya utaniwia radhi wewe ambaye upo kwenye huo usumbufu, ni pamoja na masumbufu ya ndoa zilizopo makanisani. Ndugu zangu, kanisa ni picha ya kanisa. I mean, kanisa ni picha ya ndoa. Ndoa za makanisani ndio zitatuambia picha ya kanisa la mahali. Na hii ndio sababu tunatamani kujenga huu msingi wa ndoa tangu siku ya mwanzo kama leo, ili vijana wetu wasioe makanani. Haya makanani ndio yanakuja kuchaguliwa viongozi wazee wa kanisa, alafu yanamsengenya mchungaji. Hawa ndio wanakuja kuteuliwa mashemasi, alafu hayajui wajibu wao. Kwa nini yalikuwa makanani na hayakukemewa? Bwana Yesu asifiwe. Hawaheshimu wazazi hawa binti. Msione hivyo wamepaka midomo mafuta. Hawaheshimu wazazi wao, wanajua kuliko wazazi. Mama kwa sababu hajui Kiingereza anamuona hajui kila kitu. Biblia inasema kwa hasara yako, kwa kuto kuwaheshimu baba na mama yako, siku zako za kuishi zitapunguzwa. Lakini ukimheshimu baba na mama yako, siku zako za kuishi zitaongezeka. Kwa hiyo si tu hasara ya kuto kupata mume, lakini hata kuishi kwako kutakuwa kufupi mno. Heshimuni wazazi wenu, mabinti kwa vijana wa kiume, kwa sababu kuna mavijana ya kiume pia ni makanani, nayo hayastahili kuoa mabinti waliojitunza kanisani. Sina maana kwamba hapa Ruaha EAGT Kilombero hatuna mabinti waliojitunza, wapo wengi tu. Lakini Adamu naye Dodoma mbali jamani. Adamu yuko wapi? Tukuone bwana ili tusikitike vizuri. Jamani, Dodoma umepita Nyamvisi, Kifinga, pale wapi pale? Lumwango, Kidodi, Adamu. Umepatwa na, hebu tumuulize Adamu, ulipatwa na nini? Haikutosha, akafika Mikumi. Pale Mikumi kuna round about. Maana round about ni ujiulize unaendelea unarudi. Adamu akafika kwenye round about akajiuliza, akasema mimi naendelea. Haleluya. Akafika Morogoro kuna round about tena inamkumbusha. Ujiulize unarudi unaendelea. Akasema na awamu hii nachukua SGR. Adamu, umetutenda jambo kubwa sana.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba umeongeza familia. Wakati Ruti anapunguzwa hapa kanisani, Adamu aling'ata meno, akasema malipo ni hapa hapa, na mimi nitaenda kuwapunguzia huko. Tunakushukuru kwa kuziba pengo hilo. Na umeleta wa sampuli ile ile. Ni kama uligundua kwamba hapa panakosekana mtu wa namna hii. Kwa tafadhali aonyeshwe kiti cha Ruti, atakaa hapo. Alafu sifa ya tatu ya Mkanani. Mkanani hana hofu ya Mungu. Mkanani hana hofu ya Mungu. Hajui muda wa ibada. Haheshimu muda wa ibada. Wakanani wengi kwenye praise team hawapo hapa kanisani. Binti hayupo kwenye praise, hayupo kwenye kwaya, hayupo kwenye jambo lolote la kuwajibika hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona binti wa hivyo kanisani hapa, ukimuona kuanzia leo, mwambie we Mkanani utoke huko Kanani. Kwa umri wako huo tulitarajia ujishughulishe na mambo ya Mungu, uwe busy na mambo ya Mungu. Unaona kama leo wamekuja vijana wageni hapa, ungepita kwenye kwaya kucheza cheza ungeonekana, lakini umekaa huko na mawigi yako, alafu unasema Mungu ajibu. Sasa Mungu ajibuje wewe mwenyewe ujijibishi? Ujijibishe ili ujibiwe. Haleluya. Haya Makanani hayana hofu ya Mungu, ndugu zangu. Kipimo cha binti ambaye anastahili kuwa mke bora, kipimo cha kwanza ni namna anavyomhofia Mungu wake. Unajua kama hawezi kumhofia Mungu, wewe mwanadamu ni nani? Kama hampendi Mungu, wewe Adamu Komba ni nani? Hawezi. Lakini kama anampenda na kumheshimu Mungu, uwe na hakika Adamu, ule unabii uliotolewa na dada yake hapa utakuwa amina. Maana ule ni unabii kwetu sisi, hatujui. Na hakuna mfanyabiashara anayeweza kuto kuisifia bidhaa yake. Hata kama ni ya Kichina atasema hii ni original. Atasema hii ina guarantee miaka 10. Ukitumia miezi miwili kopolo, anasema wewe ndio ulitumia vibaya. Ila ushanunua sasa. Ndio pale utakumbuka ulistahili pongezi au pole. Sifa ya nne ya Mkanani. Sifa ya nne ya Mkanani, haheshimu ibada. Mkanani ndugu zangu haheshimu ibada. Tunao mabinti makanisani ambao hawaheshimu ibada. Yaani wakati ibada inaendelea yuko TikTok. Wakati ibada inaendelea yuko Instagram. Wakati ibada inaendelea anachati na watu, anamtumia huyu message, anamkumbusha huyu, anafanya hivi. Hawaheshimu ibada hawa mabinti wa Kanani. Na Mungu kwa ajili ya hawa mabinti ambao hawaheshimu ibada na wako makanisani, Mungu hajawaacha. Kuna mapigo amewawekea. Na pigo hilo linapatikana katika Isaya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Binti asiyeheshimu ibada. Binti asiyeheshimu ibada. Kwa hiyo unavyochumbia, wewe ambaye bado hujachumbia, uangalie hii sifa ninayokuambia sasa, utagundua.
Nitasoma.
Isaya 3:16-17.
Bwana akasema tena, kwa sababu ya binti za Sayuni
Bwana akasema tena, kwa sababu ya binti za Sayuni wana kiburi, wana macho ya kutamani,
wana kiburi na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha
wanaenenda kwa hatua za madaha
na kulizuga njuga,
na kuzikunguta njuga,
kuliza njuga kwa miguu yao.
kuliza njuga kwa miguu yao.
Basi kwa hiyo basi
Basi hebu rudia tena, rudia tena pale mwanzo.
Bwana akasema tena,
Bwana akasema hivi,
Kwa sababu ya binti za Sayuni
Kwa sababu ya binti Sayuni.
wana kiburi
Hawa mabinti Makanani haya, ndugu zangu, wana kiburi.
na kuenenda kwa shingo zilizonyoshwa,
Wana kiburi. Umri huo ulio nao dada, unakuja ibadani saa 4 kweli? Mama Mshimbula anafika hapa saa 1 kamili. Wewe binti wa miaka 18, 19 unafika ibadani saa 4. Mungu anakuhesabia kama mwenye kiburi. Umri huo unashindwa kumtumikia Mungu kwa nguvu zako. Umri huo unashindwa kumheshimu Mungu kwa nguvu zako. Ndio maana Tony mimi ananiambia bwana, mimi kama inawezekana nisomee upadri kwenye hii imani ya Kipentekoste. Nikamwambia huku Pentekoste hakuna upadri. Tony ameona vingi ndugu zangu, anajikaza tu. Nikamwambia hii imani hamna upadri. Kwa hiyo kwa neno hilo sasa, hebu kaa vizuri na Adamu. Inaonekana Dodoma kuna watu wasio na kiburi. Haleluya. Alafu wanatembea wamefanyaje shingo zao?
na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Wanaenenda kwa mashingo. Yaani binti utadhani jamani. Yaani anavyotembea utadhani yeye ndiye malaika. Alafu sio tu malaika, malaika wa zamu wa siku hiyo. Akiingia kanisani atataka kila mtu ageuke. Wanavaa vile viatu vinaitwaje vile? Kuna jina lake, hilo jina la siku nyingi. Kuna jina zinaitwa high heel. Inaitwa high heel. Si ndio? Sasa wewe Mvidunda hujui kitu hiyo. Mvidunda wewe unajua sukuna, magambuti na raba. Kuna kitu kinaitwa high heel. Kama aliyovaa Neema. Haleluya. Hizo high heel wanazivaa si tu ili wapendeze, ni ili muwaone siku hiyo wakiingia ibadani. Ndio maana siku wakivaa high heel hawachezi kwaya. Kwa sababu high heel haifai kuchezea kwaya, utavunjika mguu. High heel ni kwa ajili ya maonyesho tu. Ndio maana wanaingia ibadani saa 3:30, saa 4, wamechelewa kidogo saa 5. Wakati sisi tunabubujika katika uwepo, unasikia huko kwacha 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 kwacha. Libinti likanani hilo linaingia kanisani. Linatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema watu wa namna hii wenye kiburi, wanaotembea shingo zao wamezilaza, mimi Mungu nitafanyaje?
Na macho ya kutamani,
Wana macho fulani hivi. Yaani binti anaweza akakuangalia kama hujajazwa roho, unaweza ukanena kwa lugha yake. Kwa jicho lake tu unaweza ukanena kwa lugha yake. Alafu
wakienenda kwa hatua za madaha.
umeona zile hatua zile za kwacha kwacha zinaitwa hatua za madaha. Isaya anasema wakati huu wanatembea wanazitingisha njuga za miguu ili tuweze kuwasikia wanavyoingia ibadani. Haleluya.
Amen.
Hao mabinti mnawajua au hamwajui? Wapo kwenye makanisa yetu ya kilokole haya, wanatembea miendo ya madaha. Umeona jinsi Neema alivyoingia leo? Yaani kistaarabu, kwa sababu wanajua hili kanisa na mabinti wananichukia na sijawafanya chochote. Kwa hiyo nisitembee kwa madaha nikawaongezea hasira. Neema watu wanaenda kama kondoo anayepelekwa machinjoni, hataki madaha, hataki kuongezea hasira. Adamu, Umepata. Wewe umepata kwa macho ya nyama. Sio kamwambia Mungu siku ile mtumishi wako alisema kwa macho ya nyama. Anasema kwa sababu hiyo Mungu atafanyaje? Nataka ufike pale.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni
Kwa hiyo basi Bwana atawapiga hawa mabinti wenye madaa madaa hawa, wasioheshimu ibada hawa, wanaojiona wao ndio wao hawa, watapigwa kwa kitu kinachoitwa nini?
kwa pele za utosini.
Watapigwa kwa pele za utosini. Kaa hawa mabinti wanaojifanya wao ndio wao makanisani, Bwana ameahidi atawapiga kwa pele. Unaifahamu pele? Kwa Kiswahili cha leo inaitwa chunusi. Unagongwa chunusi ambayo haijui kusubscribe. Hata uisubscribe vipi, haijawahi toka. Unaisubscribe Jumatatu, Jumatano iko mle mle. Alafu inaitwa chunusi pacha. Yaani kila ukiipasua zinatoka tatu. Ukipasua tatu zinatoka sita. Kwa hiyo inabidi tu uiache ili mwanaume mwenye ufahamu akiiona hiyo ajue unapigwa na Mungu. Kwa hiyo leo nimetoa siri kwa vijana leo. Unavyochimbia binti, angalia idadi ya chunusi. Angalia idadi ya chunusi. Ukiona zimezidi, ndugu, kama ameshindwa na Mungu wewe hutaweza. Mwambie dada, nilikupenda lakini kwa chunusi hizi sitaweza mwenzangu, siwezi. Kwa hiyo nikimwangalia Neema, kwa kweli wewe mwenyewe ni shahidi. Kama amezisubscribe tutajua. Sisi si wa hapa. Tutajua Neema, tutajua. Haleluya. Lakini Mwalimu Komba ni mwangalifu. Haikosi alimkagua vizuri. Akaona hamna chunusi. Lakini sifa ya tano ya Mkanani, hawapo tayari kuzaa. Mabinti Makanani haya hawako tayari kuzaa. Sasa Ibrahimu anajua kwamba anaozesha mtu ambaye ana ahadi ya Mungu kuja kuwa taifa la maelfu elfu ya watu. Sasa mabinti Makanani hayako tayari kuzaa. Ndiyo maana binti hayupo kwenye ndoa ila anatumia uzazi wa mpango. Hebu muulize, wewe una uzazi wa mpango wewe? Muangalie vizuri usoni. Sio aliyepo kwenye ndoa, wenye ndoa hao wanajua na Mungu wao. Ambaye hayupo kwenye ndoa. Na kwa masikitiko makubwa leo tuna wazazi makanisani wanaowawekea mabinti zao uzazi wa mpango. Mungu atuhurumie. Jamani, naongea maneno yangu. Wanajiwekea mabinti zao uzazi wa mpango. Sasa unajiuliza, huyu binti anayelelewa kanisani, ambaye tunajua Mungu ndiye mchungaji wake, amejazwa Roho Mtakatifu, amebatizwa maji mengi, uzazi wa mpango wa nini? Ndio kwanza yuko form 5, binti ana njiti. Yuko form 4 ana njiti. Yuko chuo mwaka wa kwanza ana njiti. Ananielewa daktari pale, daktari ananielewa. Daktari ananielewa. Si ni sawa daktari? Si unakutana nao hao? Wengi, umeona anasema wengi. Alafu kama amenifanyia jicho hivi anasema wengine wako Mungu. Kwa hiyo ni daktari, nimekuelewa. Hiyo mada siongei tena. Daktari ana ishara, hiyo ni ishara ya kidaktari. Haleluya. Na mimi nimeelewa. Kwa nini mnafanya hivyo mama zetu? Binti huyu mwacheni apate risiti ya mauzo yake. TRA wanamsema, wanasema ukinunua, ukiuza, toa risiti ya mwanamke mzinzi. Ziko risiti tatu: Ya kwanza, magonjwa ya zinaa. Ya pili, mimba nje ya ndoa. Ya tatu, kifo. Kwa ukikosa hizo tatu hizo, we bado. Bwana Yesu asifiwe. Nishahubiri chuo fulani pale Tosa Iringa. Nikahubiri somo la umuhimu wa usichana. Wewe, ilikuwa ni majonzi siku ile, mpaka nilijuta kuhubiri ile somo. Nikaonyesha hasara za binti aliyepoteza usichana wake na gharama anayopaswa kulipa ili aurudishe usichana wake. Ndugu, Mungu aliyeweka hicho kitu sio Asumani. Mnamfahamu Asumani? Asumani yuko Iringa, kama mkipata muda mje mumuone. Mungu sio Asumani. Mungu aliyeweka hiyo kitu ana maana. Haleluya. Hii nitakuletea masikitiko. Zaburi ya 45:10, nisikusomee hiyo. Utaanza kutoa machozi hapa na mimi sitaki. Zaburi 45:10. Aha.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako,
Sikia binti, utazame, utege sikio lako,
uwasahau watu wako
uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
na nyumba ya baba yako.
Ndio tena,
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako
binti usikie, binti utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako.
na nyumba ya baba yako.
Kama umekaa na Neema, mwambie anza kujiandaa ndugu, anza kujiandaa kuwasahau watu wa nyumbani mwako. Anza kujiandaa kuwasahau watu wa baba yako. Hivi ndivyo jinsi itakavyokuwa kwako utakayeolewa na wewe uliyeolewa tayari. Na moja ya vitu vinatesa wanandoa leo ni pamoja na eneo hilo, binti kutokuwasahau watu wa nyumbani kwao na watu wa nyumbani mwa baba yake. Haleluya. Ukishaolewa, ndio maana baba ametumia kauli nzuri, nimeipenda mpaka nimeandika. Siku nikipata nafasi ya kuhubiri mahali nitaichukua hii kama ilivyo. Haya ni maandalizi, tunakuandaa. Unaanza kujiandaa, hatukufanyii ghafla. Neema, sisi ni watu wastaarabu. Hatukufanyii ghafla, tunakuandaa. Anza kujiandaa kuwaaga watu wa nyumbani kwako. Unavyorudi Dodoma, ukiwa njiani, unaanza kupiga hesabu namna ambavyo utakuwa mbali na mama yako, namna ambavyo utakuwa mbali na wadogo zako, namna ambavyo utajitenga na watu wa nyumbani kwako, na uweze kutii hilo eneo, kwa sababu usipotii hapo uko kinyume na Biblia. Maana imeandikwa utaacha wazazi wako, utaambatana na mume wako. Haijalishi ni mrefu ni mfupi. Ndio maana tunakupa nafasi, tumekupa nafasi Neema. Ujiulize, uko tayari kuishi na mtu mfupi? Mpaka mwezi wa 7 utupe majibu. Utupatie majibu. Kama mke wangu alivyotoa jibu. Akasema mimi niko tayari. Ninajipa tumaini kwamba Mungu atakupa mwili mwingine huko mbinguni. Haleluya. Na mimi siku ile aliniponza, maana alikuwa amevaa high heel. Siku ya kwanza kumuona alivaa high heel. Akasema Mungu atanihurumia nikipata huyu dada. Alipokuja kuvua high heel, ndio nikaelewa ile andiko, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Nikajibebea mzigo wangu. Haleluya.
Ujue na uwe tayari. Kwa kweli kuolewa ama kuoa ni kukubali kutii. Ukubali kutii kwamba nitamwacha baba na mama, nitamwacha kaka na dada, nitaachana na ndugu zangu, nitaambatana na jamii mpya. Umeona baba mkwe siku ya kwanza tukaanza the presence, the presence. Ujiandae sasa. Tena ukae na dictionary. Kuna siku baba mkwe atamka vibaya, ni the presence tu. A mpaka Z. Unajiandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usahau watu wa nyumbani mwako na watu wa nyumbani mwa baba yako. Siku ya kwanza mimi nimeoa, siku ya kwanza mke wangu yule pale ni shahidi. Na nayahubiri haya kwa sababu huyu mama aliweza kutii. Nisingehubiri kwenye madhabahu ya Mungu kama asingetii. Na moja ya vitu viliongeza upendo kwangu kwa mke wangu ni pamoja na utii wake. Hebu mpigie makofi ndugu zangu. Huyu mama alitii siku ya kwanza tu, alitii siku ya kwanza kabisa. Nilimwambia hapana kitakachofanyika kwenu bila ruhusa yangu. Akasema sawa, nakusikia. Kama wiki mbili tatu hivi kapigwa simu. Halo, ABCDE. Nikasema hela za Dorini kuanzia sasa ni zangu, haziwezi kutoka bila mimi kusema zitoke. Na siku zile mke wangu nikamwambia, ukitaka kutumia ndugu zako pesa, tuma kwa namba yangu hata kama ni zako, ili wajue zimetoka kwangu. Huyo hapo ni shahidi. Huyo hapo ni shahidi. Sasa nikawa napokea sifa, mwe baba huyo, mwe baba huyo, mwe. Hey. Kimoyo moyo nikasema mke wangu hii dhambi tutatubia. Ila aliweza kutii. Na mimi kwetu ikawa ni hivyo hivyo. Nikitaka kutuma anatuma kwa namba yake, yule pale mama ni shahidi. Wadogo zangu akiniomba hela namtumia yeye, hapo naambia mimi sina, mwambieni wifi yenu. Akasema si hatujamzoea. Nikasema ndio mwanze kumzoea sasa. Atusaidie kuongea naye wewe. Naambia ni leo tu, ila awamu ijayo uongee mwenyewe. Naambia mke wangu ile hela niliyokutumia mtumie fulani. Anasema ametuma kaka, asante. Nikamwambia mshukuru aliyekutumia. Nikamvuta mpaka siku nyingine niko kazini napokea tu message. Sifa anataka hela. Nikamwambia haya, ameshaamua kupitia huku. Ule utaratibu tulioweka tulivyoutii ukatujengea kamfumo kazuri. Ikafikia mahali ndugu zangu na mke wangu wananisema. Kasema hii safi. Wakinisema mke wangu baadaye anakuja kuniambia. Kasema wajinga hao wanadhani hutaniambia, lakini Mungu awasamehe, hawajui walifanyalo. Pesa ndugu yangu ni mbaya. Yaani wamepewa pesa zangu kwa namba nyingine wananisema. Lakini ikatengeneza bondi nzuri mpaka leo. Na mdogo wangu wa kike wa mwisho, hata sikumbuki nimemfuatilia lini kwa ukaribu. Zaidi sana ni mke wangu ndiye anaweza kunipa matokeo yake. Lakini mwanzo haikuwa hivyo, ni utaratibu tuliojiwekea. Nikamwambia uwasahau. Uwasahau. Siku mke wangu amepata changamoto, niko karibu kumaliza. Siku amepata changamoto ya ajali, sio kama atakuwa nakumbuka. Tulivyoenda Dar, sasa ilipaswa arudi Iringa kwa ajili ya kliniki. Mzee Mgonja akasema huyu kwao ni hapa, anaenda wapi? Kwa hali alionayo huyu hatuwezi kumruhusu.
aende kwa kijana, atabaki hapa kwa baba na mama. Kwa mara ya kwanza mke wangu akapiga hesabu za kubaki na baba mkwe na mama mkwe, alafu wachungaji. Akapiga hesabu, nitaweza? Alijua mimi nitaishi tu na yule mtu mfupi, nitamuonea siku zote. Sasa nakaa na hawa wazee miezi mitatu, miezi miwili, nitaweza? Aliwaza mpaka akalia yule pale. Mama akasema ulie mpaka machozi hapa utoki. Kumbe kuachana na watu wa nyumbani kwako ni process. Hebu sema process. Ni hatua. Kuna wakati inafikia wakati inakugharimu hata machozi. Haleluya. Wengine wanafika mbali, wanaamua kubadilisha mpaka majina. Anabadilishwa jina lake, mwingine anabadilishwa namba za simu, anabadilishwa akaunti na kadhalika na kadhalika, ili tu mwanaume ajiridhishe kwamba sasa ameshahama. Lakini mimi kwa mke wangu sijafanya hivyo, ila ni kama ili wazo linaanza kunijiajia. Haleluya. Kwa hiyo mniombee wazo hilo lizae matunda. Haleluya. Unapokubali kuolewa, kuoa kwa ajili yako wewe uliyeolewa na ambaye hamjaolewa, ni kukubali kuongozwa vizuri na kwa upendo na mtu mmoja. Hiyo ndio maana ya kuolewa. Ukubali kuongozwa kwa uzuri na kwa upendo na mtu huyu mmoja. Huyu hapo mke wangu ni shahidi. Wakati hata hatujaingia kwenye ndoa, wakati tumeshamaliza process hizi za uchumba, tunakaribia na fanyiwa send off yake ili aje kwangu. Sasa pale wazee wa kanisa kanisani kwao, kwa sababu wananifahamu, nimewahi kuhudumu, wanajua huduma yangu, wanafahamu, wakanipa dhamana ya uhuru wa kuongea naye. Nikaanza kumfuatilia huyu mama kwenye mavazi, yule pale ni shahidi. Siku moja akaniambia, sasa mimi nikiwa safarini napenda kuvaa suruali alafu na kitenge. Nikaambia usivae bila ruhusa yangu. Huyo hapo shahidi. Kwa nilikuwa naona message asubuhi, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Kimoyo anasema mtumishi. Nasema tu amina. Naomba leo nina safari ya Dar es Salaam, sasa naomba nivae suruali lakini pana pana. Anaitetea hiyo suruali mpaka inafanana. Mpaka inafanana na sketi. Namwambia hamuna kupima. Namtumia tu message moja, hamna, alafu sijibu nyingine. Alafu ikifika saa 8 naambia nitumie picha nione ulivyovaa. Siku moja akanitumia picha, nikamwambia hii picha ni ya leo hii, nipigie video call. Usiamini watu ndugu. Uwe unawapima. Haleluya. Uweze kukubali kumtii mmoja, na huyo mmoja unamtii akuongoze vizuri kwa upendo. Haleluya. Sasa yako maangamizo yanayotokana na kutokutii. Yaani kuna vitu vinatokea kwenye ndoa kwa sababu ya kutokutii. Vimefanya ndoa nyingi leo hazina raha, machozi, mavilio, mambo mengi yanatokea katika ndoa zisizokuwa na utii. Wakati mwingine mtu hana cha kukemea hapo nyumbani, lakini kwa sababu tu mke wake hamtii, hata akisikia bakuli imeanguka anasema toka shetani. Hamna shetani. Ni namna amechoka. Umtii mume wako, umtii mke wako. Hii ndoa ambayo imeanzishwa leo inakumbusha na kuhuisha ndoa zetu zingine kwamba pasina utii ndugu, ndoa hamna. Hamna ndoa kama utii hakuna, hamna. Uweze kusahau ndugu wa nyumbani kwako, uwasahau watu wa nyumbani kwa baba yako. Wewe unafanyaje jambo bila mumeo kujua?
Unajiamulia tu. Hivi miaka ya karibuni, kama sio miaka miwili au mmoja, ndio nimemruhusu mke wangu kukaa na kadi ya benki. Yule pale, na ni mdada msomi, tena dada wa benki. Yule pale ni shahidi baba, unisamehe kama nitakuwa nilikosea. Nilishamwambia hakuna kukaa na kadi ya benki. Uonekane una hela kuliko mimi, hamna. Huyo hapo shahidi. Kwa hiyo nakaa na kadi mbili, yangu na yake. Unajua hawa watu wenye ajira, kuna wakati tunakosa ladha kama tusipowatengenezea mfereji wa kutuomba hela. Unajua kuna raha kuomba hela. Sasa utengeneze mfereji. Na nikamwambia na kuapisha kwa Mungu kama Ibrahimu alivyomwambia mtumishi wake, usije ukawa na simu benki. Sema haya. Kwa akitaka kutoa hela natumiwa message, baba nina mchezo 20,000 kila siku. Sasa nimepitiliza siku tatu. Naambia ngoja nakupa jibu jioni. Unajivuta vuta kidogo. Sisi ni mwili mmoja. Baba amesema 1 + 1 is equal to 1. Sasa hii formula mwanaume uiapply mpaka ifanane na kweli. Haleluya. Mpaka huyo mama akaanza kukubaliana na matakwa yangu. Siku moja tulikuwa tunatoka Same kwa huruma ya Bwana, nikamwambia mke wangu, leo nataka nikuzawadie kadi ya benki ya kwake mwenyewe, lakini siku ile ilikuwa kama zawadi. Bwana asifiwe. Unanielewa? Siku nyingi sana nikakutana na mtumishi mmoja wa Mungu akafundisha somo la kuwa muwazi kwenye mapato yako kwa mke wako. Nilikuwa silijui hili somo. Kwa mke wangu siku zote hajui mshahara wangu. Nikasema Mungu wangu, hili somo kwa nini nimelisikiliza? Ni kama litanihukumu. Ikabidi niwe muwazi kwa mke wangu. Na by the way, siku zile kwa huruma za Mungu, Mungu alinisaidia nikawa juu kidogo. Kwa hiyo nikamwambia sasa na wewe nakupa bonus ya wiki moja. Utakaa na kadi yangu kwa wiki moja. Hiyo ni bonus. Wiki wewe usije Baba Samuel usije kazidisha. Ni wiki moja ndugu zangu. Isije ikazidi. Haleluya. Mungu anapenda utaratibu unaofanywa kwa uzuri na kwa upendo. Sikufanya vile kwa ubaya, ilikuwa kwa uzuri na kwa upendo, na yeye alipenda. Kuna wakati nilikuwa namletea zawadi za hela yake. Na nashukuru mama, jamani, mama huyu Mungu alinipa kwa huruma zake tu. Anashukuru. Nilimkuta anapenda kusuka, nikapiga hesabu ya nywele, nikamwambia alafu unajua kusuka kwingi kunaondoa utukufu wa Mungu. Kaona hapa huku kusuka suka huku kwa wiki 20,000 30,000 ni tafute neno la kibiblia ambalo halina andiko apunguze. Ndio maana unamuona hapo amepiga dawa. Hajapenda, ni andiko ambalo mpaka leo sijampa. Kwa ukiona amesuka ni mara moja sana. Tena msuko wa 15,000 12,000. Sio zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali kutii ndugu. Ukubali kumtii mume wako. Ukubali kumtii mke wako. Haleluya. Utii. Utii sawa sawa. Siku moja nikawapa ushuhuda hapa kwamba kuna maisha nimeyaishi na mke wangu sasa mpaka mtoto wetu, mtoto Melvin, anadhani ni kanuni. Yaani yeye anadhani ni kanuni, isipofanyika hivyo siku hiyo hakuja kucha. Nikajifunza kitu. Kumbe ukifanya kitu kwa mazoea kinageuka kuwa sheria. Nimezoea kila siku asubuhi mke wangu Anavyoenda kazini ama mimi ninavyoenda kazini, tunakumbatiana katika Kristo, alafu nampa busu takatifu. Hebu sema busu takatifu. Sasa siku moja Melvin akaona leo busu takatifu hamna, akaamua kuingilia kati. Akasema, baba leo mbona hujamchumu mama? Nikamwambia, ndugu, hii sio kanuni, alafu hii ni ndoa yangu, wewe haikuhusu. Wewe haikuhusu. Yapo mambo mengi yanayoleta hasara katika ndoa, nitasema kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu umeisha. Jambo la kwanza ambalo ni hasara ama linaloangamiza ndoa ni uzinzi. Ndugu zangu, ndoa nyingi zipo kwenye hasara na vilio kwa sababu ya uzinzi. Ukikubali kuolewa na kuoa, kubali kuwa mke wa mume mmoja, mume wa mke mmoja. Uzinzi umeleta magonjwa kwenye familia ambazo wakati wanaoana tuliwapima. Sasa unajiuliza, hawa tuliwapima wote walionekana wana afya, inakuwaje leo mama anaumwa ugonjwa huu, baba hana? Uzinzi. Ambia uliyekaa naye uzinzi unaua. Achana uzinzi. Uzinzi unafupisha maisha. Ukiona ajibu yuko hapo. Maana nasikia kuna mtu anaambiwa uzinzi unaua, anasema ulikuwepo. Haya, mbili, wivu kupita kawaida. Ndugu zangu, ndoa nyingi zipo kwenye vilio na hasara kwa sababu ya wivu uliopita kawaida. Kumwonea mumeo wivu ama mkeo wivu ni sawa, lakini ikipita kiasi yanageuka mateso. Mwanamke ana wivu kwenye simu ya mume wake mpaka ikiingia message ya Songesha anaisoma, anadhani ameseviwa Songesha. Lakini mmoja kule Iringa, Roho alimuongoza vizuri. Maana kuna mmoja aliseviwa Vodacom Care. Vodacom Care sio Vodacom nini, aliseviwa hivyo. Sasa ikaingia message, huduma kwa wateja. Yeah, alisema huduma kwa wateja. Ilipoingia message, mama watu akasema, ngoja nisome huduma kwa wateja. He. He. Huduma kwa wateja. Kumbe mteja anahudumiwa kisawa sawa. Huduma kwa wateja anasema usiku mwema my love. Jamani, Vodacom mmeanza kuwa na upendo kiasi hicho mpaka mnaita waume za watu my love. Wivu kupita kiasi. Yaani una wivu, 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 wivu. Mume wako ana wivu au hana wivu? Kama umekaa naye na wivu, mwambie punguza, hili neno ni lako. Na kama ni mke, mwambie punguza mama, hili neno ni lako. Wivu ni mzuri, ila ukipita kiasi hauleti raha tena. Yaani una wivu ndugu. Nisiongee na ndugu zangu. Ukinikuta tu niko busy, message utakazokutana nazo humu, mlukuki. Nilijua tu. Wewe na Jose hamjaachana, nilijua tu. Jamani, nilikuwa naongea na mama. Nitumie namba yake mama nimuulize. Mmoja akamwambia mume wake, tumefiwa na bibi kule kijijini, na bibi mimi ndio alinilea. Kwa hiyo nitaenda kwa bibi. Wanazika lini? Jumanne. Sasa leo Alhamisi unafuata nini? Akasema mimi ndio bibi alinilea muda mrefu, ni vizuri niwape pale muda mrefu, niwepo hapo muda mrefu. Kwa sababu ya wivu akajisahau, akasema ukifika nipe niongee na bibi. Ha, bibi kafa. Anasema ukifika nipe niongee naye. Wivu mbaya. Wivu gani huu? Mpaka unataka kuongea na marehemu? Wivu wa hovyo. Haleluya. Mimi si wivu, actually sina wivu hiyo ya message. Naona wivu ametikisa kichwa. Mimi si wivu.
Ila nishamwambia mke wangu, ukiwa unaongea na simu, hata kama unaongea na director wa CRDB, Kasesela, sijui Kasesela wa wapi, ukiona simu yangu, my dear wife, pokea simu yangu, utatoa maelezo baadaye. Huyo hapo shahidi. Yaani hata kama anaongea na simu iko busy, akiona ya kwangu inaingia, atatengeneza excuse muda huo huo kwamba tafadhali bosi wangu, I'm very sorry, niko chini ya miguu yako na kuomba na kuona. Anapokea simu yangu. Niambie sasa bosi wangu wa mabosi wote. Nilikuwa naongea na bosi wangu. Mbea basi hebu maliza naye kwanza. Nilitaka kusikia sauti yako tu. Ameacha vitu vya maana, anasikia vitu vya maana zaidi. Ulidhani ni vya ovyo, ni vya maana. Kutaka kusikia sauti ya mke wangu ni kitu cha maana wewe. Ni utaratibu. Naye akaniambia siku moja, naomba utaratibu uapply na kwako. Nikasema mama, sasa mimi kuna wakati naombea watu, natoa pepo nipokee simu. Hebu balance mambo. Nikamwambia hebu balance. Hakuna, hii ni kutaka kusema haki kwa sawa kwa wote hamna. Hii ni kutaka kusema hakuna haki sawa. Anayehubiri habari haki sawa anakosea, haipo. Haipo. Haleluya. Dhambi ya tatu ni uchawi. Ndoa nyingi zina machozi na vilio kwa sababu ya uchawi na ushirikina. Unadanganywa eti ili mume wako atulie, akupende sana, muendee kwa mganga. Mganga mwenyewe amefiwa na mke wake mwaka juzi. Unatarajia nini? Utapewa dawa ya kugombana mmeo. Acheni uchawi. Na wengi wachawi ni wanawake. Wanawake wengi ni washirikina, ndugu yangu. Uliyekaa naye amesemaje? Ukiona amesema ukiona ndugu, anza kukemea roho ya uchawi hapa. Ukiona kafanya wanawake wengi ni washirikina. Washirikina, wateja wakubwa wa waganga wa kienyeji ni wanawake. Anamloga mume ampende. Neema, mtu aliyekupenda kabla hujamloga, leo usije ukadanganywa kwamba umuongezee kitu akupende zaidi. Na mtu mwenyewe akuloga, umloge Adamu kweli? We dada, hata huna huruma. Hivi kweli Adamu ni wakuloga? Hamna. Huyo unamtishia tu, nitakufungia siku 7 wewe. Anakaa kwenye mstari. Haleluya. Lakini wanaume wengine ni washirikina na wachawi kwa sababu wanatafuta maisha ya ufahari kwenye ndoa zao. Nimekutana na ndoa nyingi ambazo zimeingia kwenye shida hiyo kwa sababu baba anataka utajiri. Kwa hiyo inabidi aende kwa mganga. Alafu huko kwa mganga anaambiwa mtoto wenu wa kwanza ndiye mwenye nyota ya utajiri. Masikini ya Mungu, mama kwa kuwa hajui na hasimami kwa Mungu, sio mama wa maombi, haheshimu Mungu, haheshimu ibada. Tunamuita kwenye vikundi vya mama WW nini ya mama, njoo kwenye umoja wa mama, hataki. Kumbe anakaa na limume lishirikina. Na Biblia inasema mwana mpumbavu mzigo wa mamaye. Unashangaa ulizaa mtoto ana akili nzuri tu, anafika darasa la 6 anakuwa zezeta. Baba yake anafanya kazi ya kuuza karanga na kusagisha mashine, lakini ana sheli 3. Ujiulizi tu. Ndoa nyingi zimeingia kwenye hiyo trouble. Leo nakukumbusha mwanamke ulioko hapa, usimwamini huyo mume wako ambaye kila siku anarudi anasema hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Usimwamini sana. Weka mizizi kwa Mungu ili hata siku akikutana na washauri wabaya asiweze. Lakini jambo la nne, uongo. Ndoa nyingi zipo kwenye shida kwa sababu ya uongo. Mabinti ni waongo, vijana ni waongo, wamama ni waongo, wababa ni waongo. Jamani, uongo umeua ndoa nyingi. Sema kweli.
Mimi wakati nakuchumbia nilikuwa nimeshakutana na Agnes. Na Agnes maskini ya Mungu alijua mimi ni muoaji, akanibebea mimba nikamkataa. Kwa hiyo huko nje nina mtoto. Sema kweli. Mmeficha watoto nyie wa baba, ndio maana siwaangalii, sitaki hata kuangalia mimi. Mmeficha wa baba watoto wenu huko nje. Haleluya. Watoto wenu huko nje wanatamani kupata muda na baba zao, mmewaficha. Sasa siku zinaenda, huyo mtoto anakuwa anapata ufahamu, na wewe uko kwenye social media. Siku moja utakutana tu na comments, wow, my dad, my dad, jina la mtoto wako. Mke wako anauliza huyu nani? Na wewe huna hata watoto wa kiroho, huyu nani? Ndoa nyingi zimeingia kwenye shida hiyo. Kwani kuzaa kabla ya ndoa ni dhambi ama ni kosa? Ajibu hapo ni maswali mawili tofauti. Ni dhambi au ni kosa? Ni dhambi, sio kosa. Dhambi ni dhambi na kosa ni kosa. Haleluya. Kuzaa nje ya ndoa ni dhambi, lakini sio kosa. Ndio maana Mungu alimlea akiwa tumboni. Kwani kuna wahubiri wengi walizaliwa kabla ya ndoa? Sasa kwani walikosea? Si kosa kufanya hivyo, lakini ni dhambi kwa wewe uliyefanya hivyo. Ashukuriwe Mungu ulitubia ukasamehewa. Sasa kwa kuwa si kosa, sema kwa mmeo, sema kwa mkeo. Sisi tumeshasimamia ndoa na mke wangu huyo shahidi. Tumeshasimamia ndoa ya kijana aliyeoa binti ambaye ana watoto wangapi wale? Yule wa kule Njombe. Wawili. Na mwanaume hajui baba. Yani ameoa binti ana watoto hawa. Alafu hao watoto mwingine ameshamaliza chuo. Huyo hapo mke wangu shahidi. Mwingine ameshaoa. Yaani huyu mdogo wa mwingine ameshaoa. Kijana ndio anaoa. Anasema hapa huyu binti alitunza ubinti wake sana. Nikasema wewe, mimi wakati unaoa na mimi sasa siwezi kusema ndugu. Unajua kuna wakati unaweza ukaona. Hata leo nilikuwa nimekaa hapo nikapiga hesabu nikasema bwana, mimi mke wa Adamu akiingia hapa nitaangalia. Nitakachoona nitabaki nacho. Haleluya. Lakini siwezi kuongeza neno wala kupunguza neno. Yesu ndiye amempenda mtu wake. Ashukuriwe Mungu. Nikamwangalia nikasema Adamu kweli amejazwa Roho Mtakatifu. Amejazwa. Alafu nimesikia eti alimpata kwenye group. Kumbe Adamu ana tabia ya kupitia namba za watu. Unajua ndio kitu nimeelewa hapa. Wakati wenzake wanapokea mafundisho, yeye anaangalia profile. Wadada mjifunze kuweka profile zenu. Toa hiyo profile ya Biblia, haitaolewa Biblia. Weka profile yako. Wewe unafikiri Adamu angemjuaje Neema? Grupu la watu 4000. Akaanza kupitia usiku, anapitia, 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 anapitia. Anaona huyu profile kaandika I love you Jesus, anakuacha. Anapitia, anapitia, anapitia. Huyu ameweka picha ya nani sijui huko, anawasha. Umeweka mpaka picha ya Yesu wa bandia, umeachwa sasa. Neema aliyeweka picha yake kabla hajaenda saluni. Adamu akasema namtafuta huyu dada. Natamani message ya kwanza aliyomtumia alisemaje? Ingesaidia vijana wengi hapa. Ingesaidia vijana wengi. Dhambi ya tano, siri. Ndugu, siri zimeua ndoa nyingi na zimeingiza ndoa nyingi kwenye shida. Siri, mama ni msiri, baba ni msiri. Kwa ujumla hiyo ndoa iko siria. Yaani kwa sababu mama msiri, baba msiri, hiyo ndoa iko wapi? Iko Syria. Na sio tu Syria, iko serious. Sasa wasiri wawili wakiishi, si serious hiyo? Msiri, yani mama msiri. Msiri, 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 msiri. Kwa nini unakuwa msiri? Mwambie mmeo.
Ukweli wa mambo asiyokuwa anayajua. Mwambie mkeo ukweli wa mambo asiyokuwa anayajua. Mimi kuna wakati nikikumbuka jambo ambalo labda sikumwambia mke wangu, hata leo mke wangu ni shahidi. Kuna siku nikamkumbusha jambo la siku nyingi. Nikamwambia hivi, unakumbuka kuna siku ilikuwa A B C D E, ile siku mke wangu juzi tu, hata wiki mbili hazijaisha. Nikamwambia ile siku, nasema kwa kweli ya Mungu ilikuwa hivi. Akasema wowe wowe Mungu wangu. Ikawaje? Nikasema iliishia hivyo hivyo. Nilipoona yale mayo nikasema hapa simalizi. Uwe na akili, unaanza kwa mbali. Usiende mzima mzima, utamwagiwa maji ya moto. Sita, uvivu. Mambo haya yameharibu ndoa nyingi. Uvivu. Wanawake wavivu, wanaume wavivu. Wa vidunda, acheni uvivu nyie wamama wa vidunda nyie. Punguzeni uvivu. Vijana wa vidunda, punguzeni uvivu. Amina amuna. Amina amuna. Hey, hey. Wavivu ndugu zangu. Namwambiaga mke wangu mara kadhaa. Namwambia, unajua mimi kuna kitu najifunza hii Kilombero. Vijana wa mji ni wavivu. Namwambiaga mke wangu kwa wazi, ni wavivu. Hujai kutana na kijana na nguvu anaombaomba hela? Jamani, hamjawahi kutana nao kwenye hili bonde? Wanaombaomba hela, wavivu. Ndoa nyingi zimeingia kwenye shida kwa sababu ya uvivu. Mama mvivu kwa sababu baba ana kazi kazuri, ameridhika, ametosheka, hataki kujishughulisha na chochote. Mwanamke mwenye akili timamu hatosheki na kiwango cha fedha alichonacho mume wake. Kuna leo, kuna kesho. Huyo mume wako sio gogo, kuna siku hata kuwepo. Alafu ulizoea tafuta tu uniletee. Eti unajiita mama wa maombi. Mama wa maombi eh? Haya. Paulo alikuwa mtu wa maombi, lakini anasema niliona nisielemee watu, akawa anashona maturubai. Nyinyi wa mama mjizoeshe kufanya kazi za mikono. Shona hata magunia. Shona hata vile vidude vya kufanyaje zile vya kupukutia miguu. Osheni hata masufuria huko kwenye migahawa mlipwe. Usikubali kujikalia tu. Lakini bad enough, leo kuna wanaume ni wavivu, hawataki kujishughulisha, wanategemea wake zao. Kwa sababu mke yupo kwenye kaposition kazuri, ana biashara, ana kamshahara, ni mwanaume limekaa tu, halitaki kujishughulisha. Anataka tu aletewe, aletewe, aletewe. Ye kazi yake ni kufunga msuli pale nyumbani na taulo na kukaa na remote. Huna akili. Haleluya. Hana akili huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mimi nikiwa huku Kilombero, hata kama kule niko kazini, lakini kuna wakati nikikaa nikimsikia mke wangu anakuja, nainuka kama nilikuwa nimelala, nijifanye hata naangalia angalia mambo pale nyumbani kama hajakaa sawa, nisionekane na kaa tu. Nakaa tu. Na wakati mwingine hata sina mpango wa kufunga, lakini namwambia kwa kuwa hii wiki niko hapa sitakula wala sitakunywa, nafunga kukuombea mke wangu. Maana napiga hesabu, nakula Jumatatu mpaka Ijumaa, nakuta store amenunua kila kitu, siwezi kujiongeza kusema nimlipe au nimrudishie. Kuna wakati unasema Mungu nashukuru kwa kunipa huyu mama anayejiongeza, lakini na mimi sasa nisijikalie tu. Haleluya. Kuna wakati namsurprise mama, namwambia mwezi huu usifanye hichi, usifanye hichi, usifanye hichi, utafanya. Alafu naye kwa kunitega, maana ananitegaga, najua ananitegaga, anasema acha tu baba, nitafanya. Naambia acha tu. Namtumia message ya mwisho, umesema niache tu. Anasema au basi. Ndio unajua ulikuwa mtego.
Mwisho, kwa sababu ya muda, ndoto. Ndoa nyingi zimeingia kwenye shida kwa sababu ya ndoto. Unajua kuna ndoa zimekufa kwa sababu ya ndoto? Unafahamu hivyo? Kuna ndoa hazina amani kwa sababu ya ndoto. Baba anajiamkia tu, anasema kuna kitu hakiko sawa. Nini? Huko kazini huko, huko kazini huko. Uko salama kweli wewe? Jamani, mimi nimefanyaje mume wangu? Kuna ndoto siielewi. Ndoto gani iseme? Nimeota mmepakizwa mishikaki kwenye bodaboda na mkaka mmoja mweusi hivi. Jamani, we baba, muogope Mungu. Kwenye ndoto kuna bodaboda na mishikaki jamani. Mimi ni mtafsiri wa ndoto. Kwa siku naweza nikapiga, mke wangu anaweza kuwa shahidi. Naweza nikapigiwa na watu hata watatu wanne. Ni kama Mungu alinipa hako ka neema kidogo na karama kidogo. Sijawahi kukutana na ndoto ya bodaboda mimi. Huyo mume wako ni muongo, hajaota. Ni liongo lina wivu mbaya, linasingizia ndoto. Lakini mbaya zaidi ni wamama. Wamama wakianza kuota, ndugu, itakula kwako. Anaweza akakuamsha hata usiku saa 8 akasema amka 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 amka. Nini? Agnes ndio nani? Agnes? Yaani ni jina geni hata wewe ulijui. Ndoto. Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo. Haleluya. Ukubali kuongozwa vizuri na kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati leo Adamu amempata Neema kwa kumchumbia, ni tukio ambalo ni la baraka kwetu, lakini pia kwa Kristo Yesu Bwana wetu, naye kule mbinguni na malaika zake wanalitamani hili kusanyiko, kwamba na mimi ningetamani leo Mgonja nichumbie mmoja katikati yenu. Ni Yesu anasema hivyo kwamba natamani katikati yenu na mimi ningejipatia kamchumba kamoja, kwa sababu wako walioingia humu sio wachumba wangu mimi Yesu. Sasa Adamu anajipatia tu, mnamshangilia Adamu tu, na mimi basi utoe nafasi, naweza nikajipatia mchumba mmoja aliyetoka Dodoma, aliyetoka hapa hapa. Mimi sihubiri kwa habari ya dini, nataka nikukumbushe kwa habari ya wokovu. Yesu naye anataka awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafadhali, kama uko hapa na hukuwahi kumpa Yesu Kristo maisha yako, hukuwahi kumkubalia Yesu akuvishe pete ya uchumba ili akulinde kama mchumba tukisubiria ile siku ya harusi, tafadhali nikupe hiyo nafasi kwa upendo katika Kristo Yesu. Wakati huo ukiwa umeinamisha kichwa chako chini, kila mmoja wetu unasema mimi sikubali kuingia hapa kwenye kanisa hili la Kristo Yesu afu nitoke hivi hivi. Na mimi leo namtaka Yesu awe Bwana wa maisha yangu. Inua mkono pale ulipo. Inua tu mkono pale ulipo. Inua tu mkono wako pale ulipo, unasema mimi nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Inua tu mkono wako. Nasikia ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu akasema kuna mmoja hapa nataka leo nianze naye safari ya uchumba. Tafadhali inua mkono wako, usimhuzunishe huyu Roho wa Mungu aliye ndani yako. Asante kwa wewe uliyeinua mkono. Asante, naona wawili. Wala sitakuita upite mbele, kwa sababu Mungu ameshauona moyo wako. Kwa kuwa Mungu ameshauona moyo wako, hebu inua tena mkono juu kabisa. Inua mkono juu kabisa. Ulikuwa ndani ya Kristo, lakini maisha yako yakakutoa ukatoka nje ya Kristo. Leo wakati Adamu anavisha pete mchumba wake, Yesu naye anataka akuvishe pete ya uchumba, akurudishe kundini tena. Tafadhali inua mkono wako juu kwa kumpenda Mungu ukisema, na mimi nataka kuwa miongoni mwa hao watakaompa Yesu nafasi tena mchana wa leo. Ukiwa umeinua mkono wako hapo hapo mahali ulipo, hebu sema maneno haya pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi na nimeshindwa kujiokoa. Kwa akili zangu nimefika mwisho. Natamani niwe mtoto wako, unichunge na kuniongoza wewe peke yako, lakini maisha yangu yamekufukuza Mungu, uwe mbali na mimi. Leo nikiwa na ufahamu na akili timamu, kwa kupenda kwangu ninakubali leo Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni wako, wewe ni wangu, nimeokoka. Mshangilie Yesu kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya ndugu huyo aliyekubali kumpa Yesu maisha. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mikononi mwako ninamleta kijana huyu ambaye amekubali katikati ya kusanyiko hili kwamba wewe ndiwe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba Mungu, kama jinsi alivyokuheshimu bila kukuonea aibu, na wewe siku ile umeahidi kwamba hautamuonea aibu mbele ya baba yako, ninaomba sasa asamehewe dhambi zake na aingizwe rahani mwako, apewe uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kila falme, kila ngome na madhabahu zilizojengwa ndani yake kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa, na ninatangaza msamaha juu ya dhambi zako kwa jina la Yesu. Umesamehewa. Mshangilie Bwana.
Pe Yesu makofi tena na vigelegele. Basi tunambariki Bwana kwa ibada njema kabisa ya baraka, na niseme tu umepokea fundisho, umepokea mafundisho. Hebu jua kwamba hiyo ni sauti ya Mungu. Kuna mahali ambapo amekuhudumia, kuna mahali ambapo amesema na nafsi yako. Mungu anasema katika neno lake kwamba anapendezwa na kweli iliyo moyoni mwa mwanadamu. Kweli iliyo moyoni mwako ndio itakayofanya Mungu akufurahie. Kama umekutana na neno lake likakugusa, nafsi yako ikakubali kwamba Mungu ninastahili hukumu, lakini kwa upendo wako na kwa neema yako unirehemu. Mungu anasema anaangalia na kutazama kweli iliyo moyoni mwako. Na kwa kusema hivyo niseme Mungu akubariki sana. Tutakuwa tumeishia hapo kwa ibada hii. Wale wanaokwenda kwa mchungaji basi watakuwa wamekwenda. Wale wanaobeba viti wawai wao zaidi kuliko wageni. Lakini pia niseme kwa wale ambao watakuwepo kwa ajili ya maombi, Mungu aendelee kuwafunika na kuwatunza. Wale watakao kwenda nyumbani, Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Na nikutabirie wiki hii ikawe ni wiki ya baraka kwako katika jina la Yesu. Mungu akufungulie milango iliyofungwa katika jina la Yesu. Kila kikwazo, kila mkosi, kila laana, kila uharibifu wa kipepo na kimizimu utakaojaribu kusimama mbele yako, Bwana ashushe moto kutoka mbinguni na kuteketeza vyote katika jina la Yesu. Uingiapo utokapo upate ulinzi wa Mungu. Kila utakachokigusa kwa mkono wako Bwana akakibariki. Amani ya Kristo itawale nafsini mwako siku zote za wiki nzima na mwezi huu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maneno haya ya kinabii ambayo nimeachilia kwa watoto wako. Naomba Mungu kakutane na maisha yao kuanzia sasa na hata milele. Gusa nafsi zao kwa uponyaji, gusa roho zao kwa mafundisho na maarifa na ufahamu. Gusa Bwana majeshi uchumi wao kwa kuachilia ongezeko katikati yao. Lakini Mungu wa mbingu na nchi, wapiganie, watetee, wape kukupenda wewe.
Wape kuwa waaminifu kwako. Wape Bwana majeshi kutambua uthamani wao mbele zako siku zote za maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru. Sema amen. Mungu akubariki. Nenda na amani ya Bwana.